Upinzani Azimio umeidhinisha mabadiliko katika bunge la seneti na kuondoa wanachama waasi kutoka nyadhifa mbalimbali za bunge hilo. Shoka la Azimio linajiri siku chache tu baada ya baadhi ya wanachama wake kushiriki mazungumzo na Rais William Ruto bila idhini ya muungano huo. Henry Tende na uketo wa taarifa hii.
Baada ya kikao cha dharura eneo la Maanzoni, kaunti ya Machakos, kufuatia ongezeko la wanachama wake kuchumbiwa na serikali ya Rais William Ruto, muungano wa upinzani Azimio umechukua hatua za kinidhamu. Hii leo Azimio wamekuwa na kikao jijini Nairobi na kufanyia mabadiliko uongozi wa muungano huo katika bunge la seneti na kuwatema nje wanachama waasi.
The minority leader is Honorable Stewart Madzayo, deputed by Honorable Senator Enoch Wambua from Kitui. And the whip is Honorable Ledama Olekina, deputized by Honorable Edwin Sifuna. And that is our lineup in the Senate. This is because some of officials who were there before have opted to now work with the majority party in the Senate.
Katika mabadiliko hayo, seneta wa Isiolo Fatma Dullo ametemwa nje kutoka wadhifa wake kama kiranja wa seneti na wadhifa huo kuchukuliwa na seneta wa kaunti ya Narok Ledama Olekina.
So I've asked our team to continue to represent Azimio effectively in the House. Azimio stands for the defense of the people of Kenya, the interests of our people in the House. And we want them to continue to articulate issues which are affecting our people right now.
Huku muungano huo ukisisitiza ulishinda uchaguzi wa Agosti 9, umeshikilia msimamo kuwa sharti tume huru ya uchaguzi na uratibu wa mipaka IEBC ifanyiwe marekebisho ya kimsingi ili kukuza viwango vya demokrasia nchini.
Kenyans must defend electoral justice. People fought for a long time to bring multi-party back to this country. And they are not going to surrender that again and take this country back to the dark days of single-party dictatorship.
Na baada ya maombi ya taifa hapo jana yaliyoongozwa na Rais William Ruto kuombea mvua na uchumi wa nchi, kinara wa Azimio Raila Odinga amekejeli maombi hayo akihoji shida zinazokumba taifa la Kenya zinahitaji uongozi bora na wala si maombi.
The challenges that this country is facing today, the issue of electoral justice that we have been talking about, and this is not an issue that is going to die until it is properly resolved. We have shown beyond any doubt that the elections were rigged. And doesn't matter how many times Mr. Ruto shouts, how many times he prays, the prayer is not going to help him to get away with theft of elections.
Raila aidha amesema kamwe hata sita katika kupigania demokrasia nchini. Henry Tende, Look Up TV.